Pambano sasa. Lakini nimefurahi sana kuona wifi yangu umependeza mwenyewe, alafu kagauni kamekukaa vizuri. Unajua kagauni kama haka kakukae vizuri, shape lazima iwepo.
Mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, hatimaye yule Mwijaku ambaye alikuwa anagombana na MC Pilipili leo imekuwa ndio siku yake rasmi ya kufunga pingu za maisha, na hapa tumeweza kumpata. Siku ile ilikuwa ni MC wa uongo uongo, lakini leo amekuwa kweli MC wake rasmi katika siku yake muhimu. Naomba tupate nafasi ya kuweza kuongea na MC Pilipili. Tumefarijika sana kukuona na wewe leo umekuwa MC rasmi wa Mwijaku. Unaielezea nini siku ya leo?
Bwana, mimi nimefurahi sana, lakini kwanza imegusa hisia zangu kwa sababu nimekuwa na sherehe Dar es Salaam, baadaye Mbeya, na nimekuja na gari binafsi maalum kwa ajili hiyo. Sasa Mwijaku bwana, pamoja na kwamba katika Instagram anapenda kuandika mambo ya mapenzi na mahusiano, na mara kwa mara ameonekana jinsi ambavyo anamlaumu hata Uwoya kuhusiana na Dogo Janja, lakini pia amewahi kutoa maoni yake Uwoya jinsi alivyokuwa amevaa zile nguo. Lakini pia huyu ndiye ambaye katika wimbo ambao wa Mrisho Mpoto wewe na Mwagalazi ilikuwa tulitoka kwenye sintofahamu naye ambayo ilitetemesha nchi, na mimi nilionekana nimekuwa MC katika harusi yao, ambaye yeye alikuwa amefunga ndoa na msichana wangu wa zamani alikuwa anaitwa Nicole Franklin, ambaye aliona kwa kweli, na tulifanya hivyo katika mitandao na ilikuwa issue kubwa kwamba Pilipili amekuwa MC kwenye harusi ya Mwijaku na demu wake, na nimefurahi kwamba imejirudia kwamba Pilipili kweli nimekuwa MC, lakini huyo Alisha sio demu wangu, sio msichana wangu, lakini nimekuwa MC kwa sherehe yake na nimefurahi, ingawa ni Jumatatu, watu wengi wamejitokeza. Wanachama wengine wa saa kutoka Dar es Salaam wamekuja na wengine kutoka Tanzania nzima wamekuja, na watu wamekuwa ni wengi sana. So nimefurahi kufanya sherehe ya Jumatatu na imekuwa kubwa sana hapo.
Namwambia nini Mwijaku?
Mwijaku mimi namwambia sasa hivi ndio muda maalumu wa kujua Mwijaku anaandikaga kwenye Instagram kuanzia hapa mpaka hapa. Oh, mwanamke mfanya hivi, mwanamke afanya hivi, mwanamke. Sasa tunaona tuone kwa vitendo kwamba sasa tuone mke wake anapendeza, mke wake anafurahia, talaka hamna na ndoa inaenda vizuri. Ili kama tulivyofanya ile sherehe yako ya miaka 10 ya ndoa bila kuchepuka, na yeye tumfanyie hivyo tuone. Hata hiyo ndio utaona ukweli kwamba bwana huyu kweli, yani ile kwamba ya ile msisikilize maandishi yangu, fuateni matendo yangu, ndio tutafuata matendo yake sasa kwa mkewe.
Asante. Huyo ndio alikuwa MC Pilipili, amebahatika kuwa MC wa kweli katika shughuli ya kweli kwenye harusi ya kweli ya Mwijaku. Tutapata nafasi ya kuweza kuongea na Mwijaku mwenyewe ili kumsikia anasemaje, lakini pia tutapata nafasi ya kuongea na baadhi ya watu ambao wamefika siku ya leo kuweza kuona wanazungumziaje hii sherehe ya Mwijaku. MC Pilipili, nakushukuru sana.
Bwana, nashukuru sana sana.
Na nafikiri Mwijaku pia ana furaha sana kuona umekuwa MC wake wa kweli.
Kweli, yani hiyo anasema ametimiza ndoto yake kwa sababu ilikuwa kubwa sana na watu waliangalia sana na watu wengi yeye kwa jinsi ambavyo tuliigiza alipenda iwe kweli hata siku ile. Ingawa yule mwanamke alikuwa choice yake, akasema nikiwa na mwanamke choice yangu nitafurahi sana wewe ukiwa MC wangu. Na nimekutana kama mwezi mmoja na amesema Pilipili, you have to make sure unakuja. Na ndio maana nilipomaliza tu sherehe ya kule Mbeya, nimekuja na gari binafsi mpaka hapa kwa kukimbizana sana. Kwa hiyo nimefurahi leo kuwa MC katika sherehe ya Mwijaku.
Nashukuru sana. Basi endelea kufuatilia Cheni TV. Tutaweza kuongea na Mwijaku mwenyewe tukipata time, lakini pia tutaweza kuongea na mke wake kipenzi ili tuweze kuzungumza naye. Lakini pia tunaye DJ mkubwa sana hapa Morogoro. Hata hii sound inayopiga hapa ni ya kwake. Unajisikiaje kushiriki katika harusi ya leo?
Yaani najisikia poa sana kushiriki kwenye harusi ya Mwijaku na Dr. Cheni umefika, yaani tunajisikia raha kabisa, yani kwa pamoja na tunafurahi, wanasaa tunafurahi pamoja, chama kubwa.
Unaitwa nani zaidi watu waweze kufahamu?
Naitwa DJ Fati, Fati Entertainment, niko Morogoro.
Jamani, huyu ni DJ ambaye anamiliki vifaa vya muziki. Ukiwa na shughuli yoyote Morogoro, ukitaka muziki usipate tabu, muone yeye. Nashukuru sana. Sound yako imetulia sana.
Asante sana.
Barikiwe sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Cheni TV.
Basi baadaye tutapata time nzuri ya kuweza kuongea na Mwijaku mwenyewe ili tuweze kuona anasemaje siku yake ya leo. Twende kwa Mwijaku mwenyewe tuweze kuongea naye katika usiku wa leo. Naye mmoja wa MC wakubwa jijini Dar es Salaam, MC Double A, yupo ndani ya harusi ya Mwijaku. Unaelezea nini usiku wa Mwijaku usiku wa leo?
Kwa kweli sherehe ni nzuri sana. Watu kama wote, mambo mengi, mambo kama yote. Mwijaku ni mtu wa watu, mpaka Cheni TV mnafika hapa, maana ni sherehe kubwa sana hii. Kwa kila kitu kinaenda vizuri tu yani.
Unamwambia nini Mwijaku?
Napenda kumtakia kila la heri. Zile drama drama za kwenye Instagram na nini, sasa hivi ameoa bwana. Kwa atulie tu na mke wake Alice fresh yani.
Wafahamishe watu unaitwa nani? Jina.
Mimi naitwa MC Double A.
Kwenye Instagram unapatikana kwenye ipi?
Natumia @MCAA_events.
Asante sana. Mama yake bwana harusi Mwijaku ni mwanachama wa ma MC. Hawa wote unawaona hapa ni ma MC ambao walibahatika kuwepo katika sherehe hii usiku wa leo. Ni washereheshaji. Naomba tuweze kuwaona kwa wingi wao, na sasa umefika wakati wanakwenda kumzawadia au kumtunza au kumfuta jasho mama wa bwana harusi. Kama mnavyoweza kuwaona wakiwa wanakuja namna hiyo, wanaongozana vizuri kabisa wakiwa katika foleni na wanakwenda kutunza. Kila mmoja ameshika mwekundu wa Msimbazi. Hawa ni ma MC kutoka mikoa tofauti. Kuna ma MC kutoka Morogoro, kuna ma MC kutoka Dar es Salaam, kuna ma MC kutoka Dodoma. Wamekuja kumuunga mkono huyu mama, mmoja wa wanachama wa chama cha washereheshaji Tanzania, chama kinachoitwa SAA, kinachoweza kuwatoa ma MC bora kabisa. Basi tuendelee kuwafuatilia, naweza kuwaona baadhi ya ma MC na watu wa mapambo wapo, kuna ma DJ wapo, kuna watu wa chakula wapo. Basi tuendelee kuwaona mmoja baada ya mwingine wanakuja kumzawadia mama mzaa chema, na mimi nikiwa mmoja wapo nitaungana katika foleni hiyo ya kwenda kutoa tunasema kufuta jasho mama. Endelea kufuatilia Cheni TV. Pia tumepata nafasi ya kuonana na MC kutoka Dodoma, anaitwa MC Mwangata, lakini vizuri atajieleza mwenyewe. Mambo vipi?
Bwana fresh kabisa mchana, habari kwako?
Unajisikiaje kuwepo katika usiku?
Bwana mimi najisikia raha sana kwa sababu kati ya MC Dodoma wanaotoka katika kila sherehe mzee, mimi nipo. Popote ilipo saa mimi nipo. Popote ilipo sherehe ya washereheshaji Tanzania nzima mimi nipo kiongozi.
Ni kweli kabisa, huyu ndio MC Mwangata kutoka kule jijini Dodoma, mji mkubwa kabisa. Hongera sana mzee.
Asante sana sana.
Unajitoa sana mzee.
Kama kawaida yangu mimi upendo ni jadi yangu mzee.
Barikiwe sana.
Pamoja sana.
Endelea kutoa fungu ili wa 10. Twende. Pia tunaye MC Mwakajumba.
Naam, naam, naam. MC Dr. Cheni nimefurahi pia. Cheni TV inafanya kazi yake vizuri. Big up, bravo.
Umesikia? Huyo ndio MC Mwakajumba wa Kongwe.
Naam. Safi sana.
Nashukuru.
Nafurahika zaidi vijana wetu. MC Dr. Cheni unachapa kazi yako vizuri. Asante kwa kufuata nyayo zetu vizuri.
Nashukuru sana. Huyo ni mmoja wa MC wa Kongwe kabisa ambao wanafanya vizuri katika UMC Dar es Salaam. Hongera sana.
Asante sana. Asante.
Twende pamoja. Beti wewe. Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Harusi yako lini?
Tarehe 12 mwezi wa 11.
Tutakuwa kama hivi eh? Wewe unasemaje?
Wewe. Iko poa. Mambo hapa. Ushirikiano mzuri.
Huyo ni anaitwa Baby Face.
Baby face, English figure.
Wewe mambo vipi?
Safi, niambie boss.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Safi sana.
Tuko pamoja.
Naye Sande Temba. Mambo vipi?
Safi.
Unajisikiaje mzee?
Kujisikia ni raha tu kama unavyojisikia, lakini sherehe wanasema imedamshi.
Imedamshi. Nakushukuru sana uwepo wako.
Pamoja.
Hongera sana kwa kuwa mwenyekiti wa washereheshaji wa Morogoro.
Asante sana.
Shughuli yenu imechukua muda gani kuiandaa?
Imechukua miezi 2.
Hongera sana, shughuli imefanikiwa.
Asante.
Una lolote la kusema kuhusiana na maharusi?
Tunawapongeza na tunawatakia maisha mema, wakaishi wakimcha Mungu. Asante.
Huyu anaitwa Lilian Munisi. Unashughulika na nini Morogoro zaidi?
Mimi nashughulika na catering service na food production.
Mama wa chakula huyo. Basi ni wakati mzuri ukiwa Morogoro, ukiwa popote, ukiwa Iringa, ukiwa Dar es Salaam, waweza kumtumia dada Lilian Munisi kwa upande wa chakula. Nakushukuru sana.
Asante MC Cheni.
Barikiwa sana. Asante. Basi ni mmoja wa watu ambao wapo katika sherehe ya Mwijaku usiku wa leo. Asante sana.